Oh yes, ahlan wa sahlan, karibu sana mwanamichezo, karibu sana mtazamaji wa Mashushu TV, the brand of East Africa. It is another beautiful time, another beautiful day. Nakutana hapa kwa ajili ya kupashana habari mbalimbali za kimichezo, kuweza kuona na kutizama yale mengi ambayo yanakuwa yanajiri kwenye upande huu, au sio bana? Kama bado hujabonyeza button ya subscribe, unaweza kufanya hivyo hivi sasa ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha kutokea hapa Mashushu TV. Hii inakuwa poa zaidi, mwambie ndugu jamaa rafiki aweze kuungana na sisi kwenye hatua hii. Amwambie tu abonyeze button ya subscribe na kisha itakuja alama ya kengele ili kusudi awe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote za kimichezo. Bwana, bila shaka unafahamu uwepo wa mechi kubwa ya African Football League ambayo hivi sasa ndio habari kubwa zaidi ya hapo mjini Tanzania, lakini pia ni habari kubwa zaidi ya Afrika kwa ujumla, kwa sababu ni mashindano makubwa ambayo yanajumuisha timu kubwa. Na siku ya kesho ni siku ya tarehe 20, siku ya Ijumaa, ambapo ufunguzi na kwenda kufanyika kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, ambapo Simba Sport Club anakwenda kucheza dhidi ya Al Ahly kutoka kule nchini Misri, na mechi itachezwa kuanzia majira ya saa 12 za jioni. Hivyo nafikiri itakuwa ni tukio kubwa ambalo litakuwa linabeba mechi uzito zaidi kwenye mechi hii na mechi zingine zote ambazo pia zilikuwa kwenye ratiba kama mechi za NBC Premier League, ikiwemo mechi ya Yes, ikiwemo mechi ya Yanga na Azam FC ambapo ilikuwa ichezwe na imefanyiwa mabadiliko na badala yake itachezwa tarehe 23 mwezi wa 10 majira saa 12:30 jioni kwenye dimba la Azam Complex Chamazi. Lakini pia mechi dhidi ya Yanga na Singida Big Stars ambayo itachezwa tarehe 27 mwezi huu wa 10 saa 12 jioni Benjamin William Mkapa. Yes, mabadiliko haya yametokana na ratiba ya African Football League. Miongoni mwa wachambuzi wa soka Jemedari Said anasema mabadiliko ya ratiba kuu kupisha mechi African Football League. Hapa ilikuwa lazima mechi ya ligi kuu isogezwe, ni kama birthday inapangukia siku ya harusi. Birthday itasogezwa tu mbele, harusi ipite. Unaona bana. Yes, kwenye comment section watu wanasema nini? Nataka nione comment watu wanasema nini. Anasema umeandika haraka sana, hamna tuzo mzee, wala huwezi kuitwa kwenda kuchambua hayo mashindano unayoyapamba. Lakini pia unajua ile umewahi kwenye sherehe, umekaa kiti cha mbele, ghafla wageni muhimu wanafika, unanyanyuliwa, unaenda kukaa nyuma tena unasimama. Anasema umeamua kujilipua au sio? Anasema kazu kama kazu. Anasema oh, mimi siwezi kuwa chawa, Shubamiti chezea pesa wewe hutaki kuwa chawa, tafuta zako sasa. Amekuwa zaidi ya Mwijaku. Huyu anasema hata mimi nitaka kushangaa, yani tuache na Mazembe siku hiyo tuangalie hawa. Hivi umeshajiuliza Yanga wana hali gani muda huu? Yani kama yatima vile. Huu mwezi umeingia okay. Anasema unachamba kama wanawake okay, barabara ya saba Tanga. Anasema hata hivyo mwanzo nilijua inakuwaje wanaume wapo mzigoni alafu wavulana wanaenda kurukaruka huko, hawajui kama taifa lina mashindano makubwa. Si walisema ili bonanza mpaka waseme. Nasema mechi ya wavulana imepisha mechi ya wanaume, lakini jeme kweli wewe kiboko. Huyu anasema brother, unakumbuka tarehe 25 23 Yanga alicheza klabu bingwa na Simba alicheza na Dodoma Jiji. Makonde mnanongwa nyinyi. Anasema harusi okay, anasema huyu anasema okay, do ni noma sana. Hizo ni comments za mashabiki mbalimbali wa soka wakiweza kutoa maoni yao kutokana na mabadiliko ya ratiba ya NBC Premier League ambayo inatakiwa kuchezwa, hivyo yamelazimika kupisha ratiba ya African Football League hapa Tanzania. Asante sana kwa kuwa na mimi, endelea kutufuatilia na usisahau kubonyeza button ya subscribe.